Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Bashe, habari yako?
Safi Mheshimiwa Mwenezi, habari ya Arusha?
Njema ndugu yangu, niko Arusha, nilikuwa naongea na waziri wa mipango Profesa Mkumbo
Ndio,
kuhusiana na mashamba 7
ndio, ndio,
na tumekubaliana kwamba ofisi yako, ofisi yake na ofisi ya mkuu wa mkoa itashirikiana kabla ya mwezi wa 3 jambo hilo litakuwa limeisha.
ndio. Nashukuru nimepokea maelekezo.
Sasa hatua ya pili, nimekutana na swala la bei ya sukari,
Ndio,
na wengine wanafikia hatua wanasema mbona ukikaribia mwezi wa Ramadhani
ndio,
alafu sukari inaanza kupanda, kuna nini? Nani anayeongeza ongeza bei yuko kwa ajili ya kuharibu mwezi wa Lamso?
ni kweli.
Sasa tunaomba majibu Mheshimiwa Waziri, serikali inafanya nini kuhakikisha tunapata sukari ya kutosha na kwa bei himilivu katika kipindi cha mwezi wa mfungo wa Ramadhani, lakini kipindi chote, kwa sababu hatutamani kuona sukari ikiwa inapanda panda.
Ni kweli Mheshimiwa Katibu Mwenezi, la kwanza nataka niwaombe wananchi na niwaombe watulie na niwahakikishie kwamba serikali imechukua hatua, na binafsi tu niwaombe radhi kwa tukio, kwa hali hii iliyojitokeza, taharuki ya sasa. Serikali tumechukua hatua baada ya kupata tatizo la viwanda vyetu kuathirika kwenye uzalishaji. Tumeamua kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka nje, na sukari shehena ya kwanza inaanza kuingia kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, na tumetoa vibali vya jumla ya tani zaidi ya 100,000. Kwa hiyo la kwanza nataka niwaambie Watanzania wote kupitia mkutano wako kwamba mpaka kufika tarehe 15 20 Februari hali ya utulivu ya upatikanaji wa sukari itakuwepo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kwamba ndani ya nchi hakuna sukari, bali kumetokea tabia tu ya wafanyabiashara ambao tumekuwa tukiwalinda kwa muda mrefu kutengeneza upungufu usiokuwa halali.
Ndio.
Na mimi nashukuru DC wa Arusha mjini yuko hapo, ameshiriki kwenye operation na watu wetu wameingia kwenye operation toka jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekamata watu wote ambao wanauza sukari zaidi ya bei elekezi,
Sawa.
na bei elekezi ya serikali, bei ya sukari haitotakiwa kuzidi kati ya shilingi 2700 mpaka 3200 kwa nchi nzima katika umbali wa mbali.
Sawa.
Na nimewaomba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakishirikiana na bodi ya sukari kufanya survey ya maeneo yote ya kuuza sukari, na hapo kuna wakala mkubwa anaitwa Alpha ambaye ni wakala wa TPC ambaye alikuwa anauza shilingi 2700 kwa bei ya jumla.
Ndio.
Kwa hiyo hatutaraji kuona sukari inauzwa shilingi 4000 Arusha mjini. Hilo jambo halitarajiwi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeiagiza vyombo vyote vya ulinzi, na mimi nawashukuru sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa nchi nzima. Jana imefanyika operation Dar es Salaam na imefanyika operation Mwanza. Maeneo yote ambao wanauza sukari nje ya bei elekezi iliyotolewa na bodi ya sukari tutawachukulia hatua, na tayari kuna watu wameshakamatwa na sasa tunaandaa utaratibu wa kuwapeleka mahakamani. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili, serikali ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan ili kulinda uwekezaji wa ndani imefanya jitihada zote kulinda viwanda vyetu vya ndani.
Ndio.
Nimewaambia wenye viwanda, hatutasita kama serikali kuondoa sera ya kuwalinda kama wanatumia nafasi ya kulindwa kuwaumiza walaji wa mwisho,
Ndio. Sawa.
kwa sababu tuna viwanda 7 ambavyo ndivyo tunavilinda kwenye nchi yetu, na nchi yote inataka kujenga uchumi inalinda viwanda vyake. Kwa hiyo tumewaambia wenye viwanda kwamba ni lazima waheshimu nafasi wanayopewa na serikali. Kwa nataka niwahakikishie Watanzania Si muda mrefu sukari kutoka nje ambayo imetokana na upungufu kwa sababu viwanda vimefungwa. Hapo umetoka Kilimanjaro, TPC imepata matatizo ya uzalishaji kwa sababu pamoja na tatizo la uzalishaji kwa sababu ya mvua, lakini wamepata technical fault ya mfumo wao wa umeme, kwa hiyo walistop uzalishaji.
Ndio.
Kwa hiyo upande wa kaskazini imeleta upungufu, lakini tunachukua hatua kuruhusu uagizaji kutoka nje na mzigo wa kwanza utaanza kuingia mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wawe na subira, ni jambo la muda mfupi, tutarudi katika hali ya kawaida ya uzalishaji. Na hali hii tulionayo leo iliwahi kutukumba mwaka 2018 19, na serikali ilichukua hatua hizi hizi ambazo leo tunazichukua.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nitaka tu kumalizia kusema
Ndio,
kwa sababu umeshatoa maelekezo, nafikiri kuna haja ya kuwapa pia maelekezo kwa maandishi au kama umeshafanya ni kukazia, ili kuhakikisha kwamba wale wanaopandisha bei ya sukari au kufanya ulanguzi, kwa mfano Mwanza kuna mahala wanasema imefika 4500,
ndio, ndio, ndio. Na jana tumemkamata wakala mkuu wa Kagera Sugar, tumemkamata kalala ndani.
Mara wamefikisha 4000.
Yes.
Unaona, ukienda mkoa wa Shinyanga wana 3800, wao sio wana bahati gani hao? Ukienda Geita ambao ni karibu kabisa wanacheza kwenye 4000. Dodoma pia makao makuu wanacheza hiyo bei ya 4000. Tunakushukuru na kupongeza kwa hatua unazochukua,
Sawa.
lakini hakikisha kwamba tunawakazia ili wasiendelee kuwaumiza wananchi na kuchafua malengo ya Dr. Samia katika kuwaletea maendeleo.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi, tutaendelea kuchukua hatua, lakini wahakikishie tu ndani ya mwezi mmoja stability itarudi kama kawaida.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.